Shout out kwa Zuchu, mmoja kati ya maartist ambao wanafanya poa Tanzania. Na kufanya poa tu si kwenye mdomo ama maneno ya watu, ni kazi ndo inaongea. Kama unakumbuka nyuma kidogo, Diamond alikuwa ni msanii wa kwanza kabisa Tanzania kufikisha viewers bilioni 1. Nadhani sasa hivi kidogo na bilioni 1 na kama milioni 200 hivi viewers on YouTube. Sasa hivi ukipiga mahesabu vizuri kwa wasanii wa kike, msanii ambaye anaongoza kwa viewers YouTube nadhani East Africa unamzungumzia Zuchu, ana zaidi ya takriban viewers ya milioni 800, which inamfanya kuwa namba moja kwa watoto wa kike sasa hivi East Africa. Msanii ambaye amefikisha viewers yao. Na kama unajua kwamba hizi namba ambazo mimi nakwambia viewers milioni 800, hizi ni hela. Na uzuri kwamba zinaonyesha namna gani ambavyo msanii huwa anafuatiliwa na mashabiki zake, lakini pia ubora wa kazi yake, na ndio maana watu wanaingia kwenye mitandao ya kijamii na kumfuatilia. Lakini promotion imekuwa ni kubwa sana. Kwanza shukrani ziende kwa ukizungumzia lebo bora Tanzania unaizungumzia WCB, na tunaona wasanii ambao wanafanya kazi WCB wanakuwa wakifanya vizuri hata kwenye numbers. Mara nyingi tunamzungumzia Lava Lava akiwa ni msanii ambaye pia hatoi bump to bump ngoma na nini, labda kwenye mwaka anatoa ngoma mbili tu, lakini ukienda kwenye YouTube channel yake ukiangalia numbers za ngoma zake unaona namna gani promotion yao inakuwa ni kubwa sana. Inapofikia time ya kuachia kazi, basi wanakuwa wamejipanga kwelikweli. So Zuchu ni mwanamke pekee ambaye amebaki WCB ukiachana na Queen Darleen, na anafanya poa sana kwa sababu sasa hivi yeye ndo anaongoza kwa wanawake kuwa na viewers wengi YouTube, viewers 800. Na sio tu kwa wanawake, nadhani pia kuna baadhi ya wasanii wakubwa ambao wa Tanzania hawajafikia hizo viewers. Zuchu pia bado yuko juu, lakini ukienda kwa wanawake ndo wa kwanza. Nadhani kwa wanaume pia unaweza kumuunganisha kawa kama nafasi ya tatu ama si ya nne, kwa sababu nadhani ni msanii pekee pia mwenye viewers wengi ukimwacha Diamond. Hii inaonyesha namna gani mziki wetu unakuwa. Hii inaonyesha namna gani ambavyo wananchi wanafuatilia mziki wetu. Hii inaonyesha namna gani ambavyo msanii anakubalika katika jamii, kwa sababu kazi za Zuchu, namna ambavyo anafanya promotion zake, kiukweli anajituma sana. So cha msingi ni kuona kile ambacho anakifanya, effort ambayo anaiweka kwenye mziki wake, na mashabiki zake waendelee kumsupport kwa sababu Tanzania tuko na Zuchu ambaye pia anafanya vizuri. Mimi nadhani toka generation ifanyike, promotion hizi zinazofanyika, Zuchu ni moja kati ya watu ambao wanasukuma sana kazi zake. Sasa hiyo passion jamani, tumweke naye aendelee nayo, tumzidi kumpush, tuone namna gani ambazo anaweza kafanya kuipeperusha bendera ya Tanzania. Kwa wasanii wa kiume tunaye Diamond, tunaye Alikiba, tunaye Harmonize, tunaye Rayvanny, tunaye Marioo ambao wanafanya vizuri, lakini pia tunaye Jay Melody na wasanii kadha wa kadha ambao it's a new generation, Gen Z ambao wanakuja na wanafanya poa zaidi. Lakini kwa wasanii wa kike ukizungumzia sasa hivi top top kabisa, unaanza na Zuchu, unakuja na Nandy, msanii mwingine kama Abby Chams, wasanii ambao wanasikilizwa sikilizwa pia, wako wengi wa kike, lakini kwa kuwatafuta tafuta, lakini kwa wanaume amejipanga vizuri. So mimi nadhani ili gepo ambalo Zuchu amewaacha, nadhani inabidi tu force pia kwenye promotion ili tufikie pale ambapo wenzetu wamefika. Tusiachane magepo makubwa sana ya kufanya kwamba aonekane yuko peke yake, na nikiwa naamini kwamba wasanii wengi wa kike wapo wengi wakali. So hii pia inawajenga wasanii kwamba uelewa kwamba tupambane ili tuendelee kufanya vizuri kwenye muziki wetu wa promotion.